Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, kama ilivyo kawaida kukuletea udukuzi wa magazeti, udukuzi wa aina yake na udukuzi wa kipekee, udukuzi unaopendwa na wanawake na watoto. Leo ikiwa ni Ramadhani 9 na Juni 4, 2017. Na magazeti kadha wa kadha hapa kama unavyoona katika meza yangu, na Mtanzania Fikra ya Kinifu, na Mwananchi, na Dimba, nina Sani, nina Sports na mengine mengi ambayo yote nitakwenda kukudukulia moja baada la jingine. Nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ambalo stori kubwa hapa inaonyesha JPM Aiduwaza CCM ACT ya uteuzi wa Mghwira, yule Anna Mghwira wa ACT. Sasa JPM Aiduwaza CCM kwa uteuzi wake huu wa Mghwira. Makada CCM wahoji mitandaoni, Zitto ashikwa na kigugumizi, ishu ya uteuzi wa Mghwira. Tukiendelea na stori zingine kwamba unaambiwa katika ukurasa namba 2, manispaa yazuia Ndesamburo kuagwa Mashujaa. Uwanja wa Mashujaa, manispaa imezuia Ndesamburo kuagwa uwanja wa Mashujaa. Jimbo kwa jimbo tunaendelea kutekeleza na kukamilisha ahadi. Hiyo inatoka kwa, hiyo ni kauli ya Mabula, ukurasa namba 9 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kuna habari picha hapa nasema sheria mkononi. Wananchi wakiangalia miili ya vijana wawili waliochomwa moto na wananchi wenye hasira kali eneo la Kimara Kona jijini Dar es Salaam jana kwa tuhuma za kufanya majaribio mawili ya kupola watu wakitoka katika mazishi ya mwenzao. Wananchi waliokuwa katika eneo hilo walisema wamewasikia washirika wa vijana hao wakisema kuwa watalipiza kisasi cha tukio hilo. Vijana wawili wamechomwa moto maeneo ya Kimara Kona jijini Dar es Salaam na washirika wao wanadai kwamba watalipiza kisasi cha tukio hilo, yani wale wachoma moto sasa watashughulika nao. Spika Ndugai aagiza wabunge wapigwe. Spika Ndugai ameagiza wabunge wapigwe. Hiyo pia ipo kurasa namba 4 katika gazeti la Mwananchi leo Juni 4 ikiwa Ramadhani 9. Marekani yaiona China kutumia visiwa bandia baharini kimataifa. Hiyo huyo ameweka picha bwana Trump hapa, wameionya China kutumia visiwa bandia kule baharini. 20 wajitokeza kuaga mwili wa mchoraji nembo ya taifa. 20 wajitokeza kuaga mwili wa aliyekuwa mchoraji wa nembo ya taifa. Watu takriban 20 jana. Ni 20 tu jamani, tuangalie hapa huyu mtu ukubwa wake kwa taifa. Sasa wamejitokeza watu 20 kweli. Mimi na wewe tumekosa kwenda kumwaga shujaa huyu wa nembo ya taifa, ambayo nembo bado tunaitumia kwenye sarafu zetu za pesa, kwenye nembo ambayo tunaitumia kwenye mwenge, kwenye nini, kwenye shughuli zozote muhimu za kiserikali, nembo hii tunaitumia, lakini 20 tu wamejitokeza kumwaga. Na Aziz Masudi anakuandikia mfundishe mtoto kuweka akiba. Kope zako hazikui. Hii ni swali la mambo ya dondoza mitindo na urembo. Kope zako hazikui. Ameweka mwanadada hapa, ili ni Uwoya na kope kubwa kweli kweli hapa zimekuwa. Sasa wewe kope ambazo hazikui, jaribu kuona wenzako wanafanya nini au wametumia nini kukuza kope zao. Hii ni upande wa gazeti la Mwananchi. Ni kurusha moja kwa moja katika Mtanzania michezo. Boroha ibuka usajili Simba. Ubingwa wa wachezaji wa timu ya Simba wakishangilia ubingwa wa Azam, wakishangilia ubingwa wa FA Azam Sports ya Federation Cup mwaka 2017. Hiyo ni picha hapo. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, nikahitimishe udukuzi wa magazeti na gazeti la Dimba, gazeti la michezo siku ya Jumapili, huku nikikusia uendelee kusubscribe YouTube channel yetu MC Pilipili, pia Instagram account na Facebook. Pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Salum Kim Facebook na Instagram pia. Moja kwa moja ni kudukulia story kubwa hapa katika gazeti la Dimba. Okwi asaini miaka miwili Simba, ajibu ataka milioni 60. Huyo Okwi asaini miaka miwili Simba na ajibu ataka milioni 60, ipo kurasa namba 2. Pia kuna picha ya Ronaldo, Ronaldo mchezaji wa Real Madrid huyu, anakwambia Ronaldo aweka rekodi 4-1. Ronaldo aweka rekodi, afu chini hapa imewekwa 4-1. Nafikiri mtanange wa jana, taharuki zilizuka mitaa mbalimbali, ulimwengu mzima nafikiri. Yanga yajibu mapigo ya, kuna habari picha inaonyesha Yanga wamejichora nyuso, wamejipaka rangi kweli kweli, wamependeza mashabiki wa Yanga kwamba Yanga yajibu mapigo. Hiyo ni upande wa gazeti la Dimba. Twende ndani moja kwa moja, kuna ripoti ya Emmanuel Omoji Usipime, hii ipo kurasa namba 3. Azam wamzuia Sure, Sure Boys asiende Yanga. Ajibu ataka milioni 60 Singida United. Hiyo imeandikwa na Clara. Babake Mwinyi achelewesha usajili Simba. Ni miaka miwili Yanga. Yanga ajibu mapigo Simba. Hiyo pia tunazidi kuona dirisha la usajili lilivyokuwa gumu kweli kweli. Gofu wasaka shilingi milioni 100, mchezo wa gofu huo.
Azam FC mmeamua kinachostahili. Hiyo pia imeandikwa, ni maoni hayo ya muhariri. Hiyo pia imeandikwa ukurasa namba 4. Ramadhani yaipumzisha Mubarakat Queen. Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile Mubarakat Queen imepumzika kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Balotelli awadili tena. Balotelli amekuwa dili tena. Hii hapa inaonyesha wachezaji mbalimbali, mambo ya usajili haya hapo kule Ulaya. Wachezaji mbalimbali hapa wanaonyesha kwamba Balotelli amekuwa dili tena. Nikupeke kurasa za ndani hapa, Ben Pol, Diamond, Jux wampiga bao. Ben Pol, Diamond, Jux wametupiga bao. Hiyo ni wasanii wa nyota wa muziki kwamba Ben Pol, Diamond, Jux wametupiga bao. Pia kuna Shilole na walea wanangu kwa maadili. Ya Shilole pia amefunguka na walea watoto wake kwa maadili. Mtakoma Antezekeli baada ya mfungo. Huyo Antezekeli anasema baada ya mfungo mtakoma. Mzee Chilo hamwambii kitu kwa ibada maadili. Mzee Chilo hamwambii kitu kwa ibada na maadili. Nafikiri pia na utu uzima wake. JB Mpiana atimiza 50, atimiza 50. Sasa sijajua ni miaka ama ni nini, lakini atimiza 50. Ligi ya mabingwa Ulaya 2016 2017 imetuacha na haya. Sasa unaweza ukaona hapo yapi yapo kurasa namba 13 katika gazeti la Dimba. Mpenzi mtazamaji wa PP Television Online, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami mdukuzi wako Salum Kim Milongo, na kutakia mapumziko mema, pia nakutakia Jumapili njema. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MC Pilipili, na pia usisahau kumfollow MC Pilipili Instagram, na pia usisahau kufanya booking ya sherehe zetu kama kawaida, na tuna MC wa kimataifa. Asante.